Mnakaya TV. Kuelekea siku ya kesho ya tarehe 29 ya mwezi wa 7 2023, ambayo ni ufunguzi rasmi wa wiki ya Simba SC. Ahmed Ally ambaye ni afisa habari na mawasiliano klabu ya Simba SC ameweza kutolea ufafanuzi mambo mengi yanayohusiana na Simba SC, ikiwemo masuala ya ufunguzi wa wiki ya Simba SC siku ya kesho maeneo ya Buza Kanisani jijini Dar es Salaam, ambapo ameweza kufanua mambo mbalimbali ikiwemo uchangiaji wa damu katika viwanja vya Karume jijini Dar es Salaam, na sanjari na hapo kuweka mambo sawa ikiwemo masuala ya utaratibu mzima wa wiki ya Simba ambayo itakuwa vipi na inaenda vipi. Ametolea masuala mbalimbali ufafanuzi ukihusiana na mambo ya wachezaji wa Simba, mazoezi ya Simba yanavyoenda, wiki ya Simba yenyewe itakavyokuwa. Sanjari na hapo ameweza kuzungumzia mambo mbalimbali ikiwemo swala ya Mgunda na hatima yake, ambayo Mgunda kama tunavyojua alikuwa ni kocha msaidizi wa Simba SC, ambapo kocha mkuu alikuwa ni Robertinho Oliveira, ambapo sasa kocha msaidizi wa Simba yupo, ambapo ni Robertinho aliyemleta kocha msaidizi. Sasa Mgunda alibakia yeye hana nafasi yoyote. Hivyo basi Ahmed Ally ambaye ni afisa habari na mawasiliano ameweza kufanua zaidi kuhusiana na nafasi ya Mgunda kwa sasa ndani ya klabu ya Simba, ambapo ameweza kufanua kwa undani zaidi. Mnakaya Online TV imeweza kuletea alichokizungumza Ahmed Ally kuhusiana na masuala yote ikiwemo ya uzinduzi wa wiki ya Simba siku ya kesho, na pia masuala ya Mgunda, na pia masuala ya Che Malone na kadhalika, na swala la Mkude na Che Malone kuhusu jezi namba 20. Ahmed Ally ameweza kusema zaidi na zaidi. Pata kumsikiliza Ahmed Ally alichokizungumza. Mnakaya TV imeweza kuletea alichokizungumza Ahmed Ally, na ndivyo ilivyokuwa.
Yapoje, wapi mnaelekea na mambo mengine ambayo tutayazungumza hapa hewani. Karibu.
Ya, maandalizi yanakwenda vizuri vizuri sana. Muda huu nazungumza nanyi niko mitaa ya Buza ambapo tunakusudia kufanya uzinduzi wa hamasa ambayo uzinduzi wa hamasa tutaufanya siku ya tarehe 1 ya mwezi wa 8 katika maeneo ya Buza. Kwa hiyo nimekuja huku Buza kwa ajili ya kuzungumza na washabiki na viongozi wa matawi mbalimbali ya hapa Buza ili kulifanya jambo letu liende kwa ubora na ufanisi wa hali ya juu. Na maandalizi yamekwenda vizuri, kila kitu kiko bulbul. Lakini kesho tarehe 29 tunafanya uzinduzi rasmi wa wiki ya Simba ambayo inaanza kesho Jumamosi. Na tukio la kwanza ambalo tunaanza nalo kwenye uzinduzi ni zoezi la kuchangia damu. Simba Dar es Salaam kesho tutaendesha zoezi la kuchangia damu kuanzia majira ya saa 3 asubuhi kunako maeneo ya Karume ama TFF pale ama soko la Karume. Tutakuwa pale tukishirikiana na damu na mpango wa taifa damu salama kwa ajili ya kuchangia damu penye watu ambao wanahitaji katika mahospitali mbalimbali.
Naona umebainisha juu ya dimba la Benjamin Mkapa kwamba Simba Day ipo pale pale.
Na kumekuwa na sintofahamu kidogo baada ya watu kuona serikali imepata mzabuni wa marekebisho ya uwanja, kwa wengi wakahisi pengine uwanja utafungwa sasa ili kupitisha marekebisho. Niwaambie tu wanasimba ya kwamba ni kweli uwanja utafanyiwa marekebisho, na sisi tuwapongeze sana serikali kwa kuamua kuchukua maamuzi hayo. Tunapenda kuona Benjamin Mkapa inakuwa bora tena bora zaidi, kwa sababu Simba tunaleta timu nyingi kubwa hapa. Kwa hiyo heshima ya Tanzania lazima ilindwe na heshima ya ubora Benjamin Mkapa. Lakini matengenezo ya uwanja Benjamin Mkapa hayataathiri tamasha letu la Simba Day. Simba Day itafanyika pale pale na dimba la Benjamin Mkapa.
Naam.
Wana Simba wasiwe na wasiwasi, tarehe yetu ni ile ile na venue ama sehemu yetu ni ile ile nyumbani kwetu Benjamin Mkapa.
Jana tokea jana Ahmed Ally, jezi nambari 20 ilichukua nafasi kwelikweli, kila mmoja akinena lake, na wewe mwenyewe pia ulisikika namna ambavyo ulikuwa umeipa utukufu jezi nambari 20, lakini jana tunaona Che Malone akivaa katika mchezo wa kirafiki dhidi ya Turan kule katika kambi yenu kule Uturuki, na hatimaye sasa Hatuelewi hapa. Hebu tufumbue macho sie, tufumbue masikio sie, tusikie kutoka kwako Ahmed Ally.
Kwanza hilo ni jambo dogo sana ambalo Paul Mkai, mzee wa taswira, haupaswi kuchanganyikiwa hata kidogo, hata kidogo.
Ndio.
Ni jambo dogo mno, lakini taarifa yake ni kwamba jezi namba 20 tulitangaza kuisafisha mpaka pale tutakapopata kijana ambaye atatokea timu ya vijana ya Simba B na kuja Simba Senior Team.
Ndio.
Kijana huyo bila kujali anacheza eneo gani la goalkeeping, anacheza eneo gani la uwanja, tutamkabidhi jezi ya namba 20 aje aifanyie kazi. Bahati nzuri zaidi, mwaka huu tumepata vijana wawili kutoka Simba B. Kwanza yuko Ahmed Feruzi Peru ambaye ni mlinda mlango, lakini tumempata kijana mwingine anaitwa Hussein Kazi. Hussein Kazi tumemrudisha juzi tu, ambapo ametokea Geita Gold, amekuja Simba Sports Club. Hussein Kazi na Feruz, mmojawapo akaambiwa mmoja anatakiwa achukue jezi namba 20 kwa heshima ya kutokea Simba B. Hussein Kazi ni kijana ambaye amekulia maisha yake ya soka kunako Simba B na alikuwa nahodha kama Jonas Mkude alipokuwa Simba B. Kwa tukaona huyu ana hadhi ya kuvaa jezi namba 20. Kwa tukawa tulia nizungumze.
Kwa hiyo ndio, endelea.
Anasema umepagawa, umechagawa baada ya kuvaa namba 20 uwanjani. Basi haya ndio maelekezo yake. Kwa hiyo tukawakabidhi vijana wale wawili, tukamkabidhi Hussein Kazi. Kazi akachukua jezi namba 20. Baada ya kuchukua jezi namba 20, Hussein Kazi ni center half. Akasema hii jezi ni nzito, hii jezi ni kubwa na ina heshima kubwa, naomba nikupe braza wangu kama zawadi. Akampa Che Malone Fondoh. Kumbuka Hussein Kazi na Che Malone Fondoh wote wacheza eneo la katikati kwa maana ya walinzi. Kwa kijana akampa heshima Che Malone Fondoh, bana, hebu ukaifanyie kazi, naipe heshima ya jezi nambari 20. Na Che Malone Fondoh ameipokea, ameanza kuifanyia kazi. Kuna swali?
Hapa kuna swali, na hapa swali lenyewe ni kwamba rasmi unaiambia Wasafi FM kipindi cha mahakama michezo kwamba jezi nambari 20 itavaliwa na Che Malone, Che Malone MVP huyu kutoka Cameroon ambaye hivi sasa ni mnyama Simba.
Karibu. Na sio tu Che Malone, tumia neno ukuta wa Yeriko.
Swadakta, endelea. Ukuta wa Yeriko.
Ukuta wa Yeriko, mwamba anadabu pale na Inonga Baka. Na uzuri mimi napendaga sana Sports Watch siku hii ya Ijumaa kwa sababu kunakuwa na mzee wa takwimu hapo. Mzee wa takwimu Anwar Binde, mimi ninakupa kazi rasmi ya kuhesabu tackling, ya kuhesabu vichwa, ya kuhesabu blocking ambazo atakuwa anazifanya Che Malone Fondoh. Na nunua diary kubwa kwa ajili ya kuandika hivyo vitu, sababu huyu mtu ni wa hatari.
Hapo hapo muongezee pasi atakazozipiga.
Jojobo anasema na pasi hapo pia.
Nafasi anapiga pasi. Jojo anajua zaidi kwa sababu yeye ni wakala, anafuatilia sana wachezaji, anafahamu nzuri sana na
Ndio.
Na akichomesha anaruhusiwa kuandika.
uwezo wa Che Malone Fondoh.
Umesikia hiyo?
Anasema Januari, anazungumzia mbali.
Anuari anasema akichomesha, yaani vijana watano wanasema akitoa boko.
Sasa ni mambo ya kawaida kwenye boli kuna wakati unafanya makosa, lakini haya ni makosa machache sana ambayo unategemea mlinzi makini, mlinzi bora kama Che Malone Fondoh anaweza kufanya. Lakini akifanya kosa, nyuma yake kuna mwamba mwingine anaitwa Inonga Baka, anakuja kuklia.
Basi ndio.
Ikishindikana, kuna mtu kutoka Brazil, yani kama Alisson Becker hivi ubora wake.
Golikipa la clean sheet huyo.
Na tumalize tu semaji la Kafu, semaji la Simba Day, semaji la Super League, yote haya unayabeba Ahmed Ally, lakini yote kwa yote tumalize na la Juma Mgunda mwenyewe amesikika bwana kwamba anakwenda sasa kusimamia falsafa za klabu ya Simba katika timu za vijana, timu za wasichana kwa ujumla wake.
Semaji la Super League.
Hatimaye sasa tumesikia, licha ya kwamba mlikuwa kimya sana Simba.
Yes, na nilikwambia wakati mmoja uliponiuliza kwamba swala la Juma Mgunda litatolewa taarifa rasmi pale ambapo mchakato wa mabadiliko dhidi yake utakapokamilika.
Ndio.
Juma Mgunda hivi sasa ana hiyo nafasi kubwa. Mwalimu Juma Mgunda ni mwalimu ambaye ana uelewa mpana na soka la Tanzania. Kwa hiyo kumweka hapo akisimamia Simba Queens, akisimamia vijana, akisimamia kiujumla falsafa za mpira wa Tanzania, tutakuwa sehemu salama sana kwenye kutengeneza technical staff iliyokuwa bora kweli kweli.
Yaani kwa ufupi Mgunda ni kama mkurugenzi wa ufundi wa Simba, ama hapo unamaanisha nini semaji?
Usikae mbele ya muda. Kwa sasa anafanya hayo majukumu. Kwa mfano kwa sasa kuna program ya vijana inaendelea.
Kwa hiyo
Kuna program za vijana inaendelea. Kwa hiyo Mwalimu Juma Mgunda anashirikiana na kina Selemani Matola kuangalia vijana wa kuwarecruit ili waje kwenye academy ya Simba.
Naam, lakini la Simba Queens kama kawaida atakwenda kule kuhakikisha kwamba Simba Queens inakwenda kunyanyua mataji kule.
Yaani ana supervise program ya coaching ndani ya Simba Sports Club.
Sawa, basi nadhani inatosha kwa leo. Kesho pia ni siku tutayachakata zaidi na kuyawekea taswira yale ambayo yanaendelea ndani ya Simba Sports Club.
Na mimi niwakaribishe timu nzima ya Wasafi FM hapo, twendeni tukatoe damu kesho saa 3 kamili katika viwanja vya Karume. Watanzania wenzetu katika hospitali mbalimbali wanahitaji damu, na damu bahati mbaya haiuzwi wala haitengenezwi.
Tuje wengi au wachache?
Sisi tunayo wazima, twende.
Karibu Mnakaya TV,